Hayo maagizo niliyopewa, nisipojali hayo yanipasayo mimi, je, nitapataje kupona? Nisipojali hiyo message, huo ujumbe, hayo maagizo, hayo maagano, nitapataje kupona? Nisipojali hivyo viapo, nisipojali hizo nadhiri. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wepesi wa kuongea mambo, lakini kwenye action, kwenye vitendo inakuwa shughuli. Alafu kuna watu wanaweza kusema kama kusherehesha, kama kufurahisha, kama sifa. Hello? Anasema mbele za watu, anamshangilia, anasikia vizuri, lakini ije kwenye vitendo haipo. Na hapo ndio shughuli iliko. Okay. Naomba tuangalie maandiko mengine. Lakini weka nukta hii hapa. Sawa sawa eh? Weka nukta hii hapo. Ibrania hiyo hatuondoke hapo. Lakini tunajengea hapo sasa ili tuangalie maandiko yanasemaje. Hebu tuone katika swala la kutokujali, yaani Mungu anajali sana. Ukijali Mungu anakujali. Maana kama anasema tutapataje kupona tusipojali, maana yake tutapona sana tukijali. Haleluya. Unajua wakati mwingine kuna vitu ambavyo mambo hayaendi katikati ya maisha ya watu, lakini tatizo sio Mungu. Tunasema tatizo ni nini? Ni sisi wenyewe, kwa sababu kuna vitu katika maisha ambao hatujavijali. Sasa tusipojali, yaani yanatupiga, maisha yanatupiga wenyewe. Hebu ni mfano, labda nitoe mfano kabla sijaenda kwenye andiko nyingine. Kwa mfano, yani ujali kuhusu kufanya kazi, ujali kuhusu kufanya kazi. Unatarajia maisha yaende, si ndio? Unatarajia maisha yaende, ujali kuhusu kufanya kazi. Yaani ukiamka tu unazurura zurura tu kazi unaacha ufanye, unaacha tu. Ufanye chochote. Vipo vya kufanya lakini hamna haja. Hivyo unatarajia maisha yatakuwaje? Itabidi ukale jalani, vya bure viko jalani, si ndio? Vya jalani vilivyooza, makombo watu wamechoka wakatupa huko, itabidi ule hivyo, sio? Lakini ukifanya kazi, si utakula jasho lako? Kwa sababu umejali, kwa sababu umezingatia, si utaona matokeo? Haleluya. Okay, kwa hiyo kujali ni muhimu sana. Naomba tuangalie maandiko. Tuone kitabu kile cha katika kitabu kile cha Maombolezo mlango wa 4 mstari wa 16. Maombolezo mlango ule wa 4 mstari wa 16. Maombolezo Yeremia mlango wa 4 mstari wa 16. Hapa anasema hivi. Hapa anasema hasira ya Bwana imewatenga, yeye hatawaangalia tena, hawakujali nafsi za wale makuhani, hawakuwaheshimu wazee wao. Naomba nirudie tena. Naomba nirudie tena. Naona mtu anafungua, hujafika pale? Hujafika pale? Nasema hasira ya Bwana imewatenga, yeye hatawaangalia tena, maana hawakujali nafsi za wale makuhani, wala hawakuwaheshimu wazee wao. Hapa anazungumza nani? Anazungumza Yeremia, nabii Yeremia. Mungu anazungumza au mjumbe wa Bwana anazungumza, anatoa ujumbe kwa watu wa Mungu. Kwa sababu kumbuka, Maombolezo ni kitabu ambacho ameandika Yeremia akiomboleza Israeli wakichukuliwa utumwani. Sawa sawa, eh?
Ameandika Yeremia baada ya matukio kutukia ambayo yalikuwa ni matokeo ya kutokujali kwa wana Israeli, kwa sababu katika kitabu cha Yeremia aliwapa maonyo, na alipowapa yale maonyo hawakuyatii wala kuyazingatia. Sasa ndio anasema kwamba Bwana amewatenga, anawaambia Bwana amewatenga kwa hasira yake, kwa sababu hawakutii wale makuhani, hakuwajali, hawakujali kutii, hawakujali, hawakutii, hawakujali. Unajua maana ya kutokujali huku au kutokutii huku, maana yake hawakusikia yale maonyo au yale marudi, hawakujali kusimama kwenye nafasi zao, hawakujali ule ujumbe walioambiwa au ule ujumbe ulionenwa, ule ujumbe uliokuja kwao kwa neno la Bwana. Kwa hiyo hawakuwajali wale makuhani, lakini hawakuwajali wazee wao. Wazee wao tunaweza kumaanisha nini? Otherwise wazazi wao. Lakini pia inaweza ikawa na maana unajua maandiko yanasema kwamba watoto waheshimu wazazi wao wapate heri kuishi siku nyingi, si ndio? Ina maana wazee wao waliotangulia walikuwa na focus na Mungu. Sawa sawa, eh? Walikuwa wanamjua Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Walikuwa wanaelewa kanuni, waliwahusia, waliwapa mahusia. Kwa sababu hiki ni kizazi cha wacha Mungu. Sawa sawa, tungeweza kusema kwetu tungesema wazee wetu, tungeweza kusema labda mahusia wazee wetu sisi yalikuwa ya miungu ya mashetani shetani huko labda, lakini hawa wazee wao walikuwa wacha Mungu. Haleluya, ndio maana anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo wazee wao walikuwa na future nzuri, walikuwa na mtazamo mzuri, walikuwa na mwelekeo mzuri. Lakini sasa inafika mahali watoto hawa hawakufuata njia za wazee wao. Hawakuwatii, hawakuwasikiliza, hawakuwaheshimu, waliwavunjia heshima. Sikiliza nikwambie, unajua mtoto mzazi wako akakupa namna ya maisha ya kuishi alafu ukayavunja, ukayaharibu, maana yake hukumheshimu. Umemdharau, maana umedharau maonyo yake, umedharau njia zake, hujafuata njia zake. Alo, ataona kwamba mtoto hakuniheshimu. Nilimwambia asifanye 1 2 3, amefanya tofauti, maana yake amedharau, maana yake hajajali, maana yake amepuuza. Halo? Sasa Mungu akasemaje? Mungu akasema nani huyu nabii anasema kwamba Mungu akafanyaje? Mungu akafanyaje? Hasira ya Bwana imewatenga. Yeye naye hatawaangalia tena. Sasa sikiliza nikwambie, hii tunakuja pale pale. Maandiko yanasema hivi, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo lake huvunjika ghafla na asione nini dawa. Sasa tunaposimama au naposimama namna hii, nasimama nikikupa vitu vya kimungu au nikikupa maelekezo ya kimungu, nikikupa mafundisho ya kimungu, nikikupa mausia ya kimungu ambayo yatakupa maisha ambayo ukijali, ukizingatia, utapona, utakuwa salama, utaenda mbali. Maana neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Neno la Mungu lina nini? Lina nguvu. Ni vizuri sana ukajenga msingi wa maisha yako katika neno la Mungu. Ni vizuri sana ukawa makini katika kusikia. Anasema kwamba unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu kama nyakati za kukasirisha, kama wakati wa kukasirika. Na kufanya moyo wako kutokuwa mgumu, maana yake ni kwamba uyapokee hayo. Anasema katika Mithali, tafadhali uyapokee mafunzo yatokayo katika kinywa changu, naye yatakuwa afya. Haleluya, yatakuwa afya mwilini mwako na yatakuwa mafuta mifupani mwako. Haleluya. Kwa unapopokea maneno ya Mungu, unapoyaheshimu maneno ya Mungu, unapoyatendea kazi kwa hofu, kwa kicho, haleluya, yatakuwa afya kwako, yatakung'arisha, yatakusaidia. Lakini unapoyakataa, Mungu naye anafanyaje? Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, mfalme Sauli. Mungu alimwambia nenda teketeza, angamiza Amaleki.
Usibakize hata moja, hata kitu. Alipoenda akaona vitu vizuri, akaangamiza kweli kwa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa Bwana kweli nguvu za Mungu zitenda kazi. Aliweza kuangamiza, aliweza kufanya mambo makubwa kule. Lakini akabakisha ng'ombe wazuri walionona, vinono vya nchi akavichukua, akamchukua mpaka na mfalme wa nchi ile Agagi. Na Mungu amemwambia asibakize, hao ni wanichukizao, teketeza, angamiza, haribu, chinja, ua. Yeye alipofika akasema no. Samueli katika maono siku kucha akawa anataabika kuona jinsi gani Sauli amefanya uasi na jinsi anasikia zile sauti za ng'ombe na mbuzi sijui na vitu gani. Sasa hatimaye Samueli anapomtokezea Sauli anamuuliza kwanza, wanapotokea na namna hii tu Sauli anamwambia Samueli, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, maana Bwana ametupa ushindi. Akamwambia namna gani? Na hiyo sauti ya ng'ombe na mbuzi na nini hivyo ni nini hiyo? Akasema unajua. Unajua na mtu akitaka kujitetea, eh? Oh, unajua uongo utakuwa mwingi. Yaani mtu ukitaka wewe mpe nafasi mtu ambaye ni mwasi amefanya vibaya, mpe nafasi ya kujitetea uone. Ah, unajua. Na ndio kosa ambalo lilitokea hata kwa Adamu. Adamu alipoulizwa alisema unajua Mungu, unajua. Sauli naye akasema unajua Mungu, unajua Samueli nabii, unajua watu. Ni rahisi sana mtu kusingizia au kusukumia makosa yake kwa watu wengine. Unajua watu waliona ya kwamba ni vema hivi vinono tukamtolee Bwana Mungu. Akamwambia, je, mimi Bwana, je, Bwana Mungu hupenda sadaka sawa sawa na kutii sauti yake au kuliko kutii sauti yake? Angalia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Ambayo nilisoma Kiingereza anasema mafuta ya kondoo, sio beberu. Sawa sawa, eh? Pale wanasema beberu, nafikiri walikosa Kiswahili kizuri, lakini ukirudi kwenye Kiingereza utakuta wanaita ram, ambayo ni kondoo dume. Sasa akashindwa kusema kuliko mafuta ya kondoo dume, wakasema kuliko mafuta ya beberu. Halo? Lakini yalikuwa ni aina ya sadaka iliyo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba je, Bwana, angalia, anasema angalia, kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Angalia, kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi na vinyago. Kuasi ni sawa sawa na dhambi ya uchawi na vinyago. Halo. Kumbe tukimwasi Mungu, tukaliasi neno la Mungu, hatuna tofauti na wachawi na watengeneza vinyago na waabudu miungu. Vinyago maana yake wanaabudu nini? Waabudu miungu. Ndio maana Mungu anakasirika, hana uelewano na mtu pale anapoasi sauti yake. Pale mtu anapomwasi Mungu, anapoiasi njia ya Bwana, anapoenda upande kinyume na kufanya mambo kinyume na kwenda kinyume na sauti au agizo au maelekezo aliyopewa ya kimungu, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa watu wengi katika ulimwengu wa roho wamepigwa na adui kwa sababu tayari Mungu amewatenga. Sauli anasema nani? Mungu akamwambia Sauli kwa kinywa cha Samueli, akamwambia angalia, kwa sababu kuitii sauti ya Bwana, Bwana naye amekukataa leo usiwe nani? Mfalme. Hebu fikiri, mfalme wa nchi ametiwa mafuta kwa neno la Bwana, ameishi, ametumika kwa neno la Bwana. Kwa kisa cha kutokuitii sauti ya Bwana, Bwana anamwambia mimi na wewe never, hatuwezi kwenda pamoja. Hapa tunaachania hapa hapa, tunaachania hapa hapa. Sasa hebu jiulize, ni wangapi wameachania na Mungu njiani? Ni wangapi wameachania na Mungu njiani? Unajua akajaribu kufanyaje kile kisa ukisoma Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 pale. Zile mistari ya 22 kuendelea, 23 kuendelea pale, 23 pale kwenda 20. Akafanyaje? Samueli alipoona hii imekuwaje namna gani? Akakamata nini? Akakamata nani Sauli akakamata vazi la nani? La Samueli.
Akamata lile vazi, kama anang'ang'ania lile vazi likachanika. Ya, ndio shida ikawa kubwa tena. Anasema la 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 la. Kwa sababu kama ulivyorarua hili vazi ndivyo ufalme umeraruliwa mikononi mwako. Yaani Mungu akishakukataa lingine lote utakalofanya, yaani kama unajiongezea matatizo. Otherwise toba tu ndio inaweza kurejesha. Hello? Unakumbuka habari ya Esther na Haman na Mordekai na mfalme Ahasuero, si ndio? Nakumbuka wakati Esther alipopeleka mashutumu yake au lawama zake kuelezea habari ya kitu Hamani anafanya kwa ajili ya kutaka kumwangamiza Myahudi Mordekai, wakati Wayahudi tayari wameshafunga na kuomba, Esther anaenda kinyume cha sheria mbele ya nani? Ya mfalme. Akamwomba mfalme aje pamoja na Hamani kwenye sherehe. Sasa mfalme akatoa mashtaka yake, akasema, mfalme akamuuliza Esther, nini haja ya moyo wako? Hata kama nusu ya ufalme nitakupa. Akamwambia haja ya moyo wangu ni nini kama Wayahudi ndugu zangu wako wameshawekewa na waraka umeshaandikwa kwamba tarehe fulani wanaenda kuuawa. Mfalme akauliza, nani huyo ameandika hiyo hati? Nani huyo? Akasema si huyu Hamani hapa. Na Hamani sasa ni kama waziri mkuu, ndio mtu wa pili, yaani kutoka mfalme yeye ndio yuko pale chini. Hamani akatetemeka kweli kweli. Mfalme akakasirika kwanza, akatoka kwanza, akaenda kutembea kwanza, kupunga upepo kwa ajili ya hasira ilikuwa kubwa sana. Akatoka nje kwanza kidogo, akazunguka. Sasa Hamani alipoona mfalme kwamba hali imekuwa mbaya, akaanguka miguuni mwa nani? Mwa Esther, ili ajitakie radhi maisha, ili ajitakie usalama. Mfalme aliporudi akamkuta Esther ameanguka miguuni pa malikia. Akasema jinsi gani alivyo mkorofi mtu huyu, anataka hata kumtenda jeuri malikia hapa hapa. Hebu angalia, alikuwa anajaribu, anatafuta namna gani ya kurekebisha mambo. Unaona, lakini ilikuwa too much. Tayari imekuwa too late. Tayari ameshafanyaje? Ameshachelewa. Yaani vile hatua ile aliyofanya ndio ikaonekana kabisa, yani ndio anafanya jambo. Yaani alionekana kama anataka kubaka. Hello? Mfalme akakasirika, akasema, wakati mfalme akasirika na kunena maneno yale, akatokeza mtu mmoja akasema, mheshimiwa, unajua huyu Hamani tayari ametengeneza mti wenye kwa mikono 50 kule ili amtundike Mordekai. Mfalme akasema sasa ile hasira yake isha, akasema kamata huyo, nenda tundika kwenye huo mti. Biashara ikaisha. Bwana Yesu asaidie sana. Hello? Lakini tunaona matunda kama hapo anaposema kwamba hasira ya Bwana imewatenga. Ogopa hasira ya Bwana ikiachiliwa juu ya maisha ya mtu, ikiachiliwa juu ya maisha yako, ogopa. Maana kila utakachojaribu kufanya ndio unazidi, yani ndio kama unazidi kusogeza kuingia kwenye moto zaidi. Ndio maana nasema kwamba ingalipo nafasi, tengeneza mambo yako. Haleluya. Tengeneza mambo yako na Bwana Yesu Kristo. Kungalipo nafasi, rekebisha mwelekeo wako, rekebisha njia zako. Kungalipo nafasi. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nipe kurekebisha, kutengeneza na wewe mapema kabla muda hujaisha. Amen. Wanasema hivi, patana na mshtaki wako ungalipo njiani, kabla hajakufikisha kwa kani. Kabla hajakufikisha kwa nani? Kwa kani. Maana utalipa mpaka senti ya nini? Ya mwisho. Okay, tuone andiko jingine. Kwa hapa tumeangalia, anasema kwamba kwa sababu hawakuwasikiliza wazazi makuhani, wale makuhani, hawakuwasikiliza wale makuhani, hawakuheshimu wale makuhani, lakini hawakusikiliza nini? Wazee wao. Haleluya. Kwa makini sana, uwe mtu wa kusikiliza, utaona matokeo, utaona mema, utabarikiwa. Haleluya. Na mimi nimesimama hapa ni kuhani wako. Haleluya. Usiponisikiliza, nimesema kesho tunaanza nini? Usiponisikiliza, nimesema kesho tunaanza nini? Haya. Okay. Tufungue andiko lingine. Tufungue Waebrania 10:29. Alafu tuangalie Waebrania 12:25. Waebrania 10:29. Waebrania 10 Mstari wa 29, 10:29. 10:29. Anasema waonaje, haikumpasa adhabu hiyo, adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Naomba nirudie tena. Angalieni, msimkatae yeye anenaye. Msifanyaje? Shika hilo neno la kwanza, msimkatae yeye. Angalieni, msimkatae yeye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, juu ya nchi. Mimi nimesoma tofauti eh? Sorry. Hiyo ndio, hiyo ni ile nilisema baada ya hiyo tutasoma hiyo. Okay? Yeah. Haya, tusome pale. Angalieni. Mwaonaje? Haya, angalieni alafu mwaonaje? Sawa sawa. Angalieni. Sasa hapa anasema mwaonaje, achana hiyo angalieni, si ndio eh? Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule. Unaona? Haikumpasa adhabu kubwa mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa uzima. Unaona eh? Angalie, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa. Sasa twende hiyo nyingine, twende hiyo 10 na 10, twende 10, 11, sorry, 12:25, 12:25, 12:25. Tusome hiyo sasa, 12:25. Hiyo angalieni. Anasema angalieni, msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tusipojiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Naomba nirudie tena, Ibrania 12:25. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Haleluya. Sasa hapa tunasikia angalizo, angalieni, tahadhari kwamba hao waliomkataa yeye hawakupona. Na sisi je, tutapataje kupona? Haleluya, haleluya. Wakati mwingine Mungu anazungumza na watu, nabii anawaambia watu, Bwana na mateto nanyi kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu hamkusikia. Ni jambo la kutisha kama nini pale watu wanapompuuza Mungu, pale watu wanapopuuza maneno ya Mungu, pale watu wanapopuuza, wanapoacha kuzingatia kauli za kimungu, wanapoacha kufanya yawapasayo. Oya, nikupe moja hiyo.